Naam, asalamu alaikum, ama habari gani wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Nikwambie tu kama wewe ni miongoni mwa watu ambao bado hawajasubscribe utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe. Kufanya hivyo maana yake ndio utakuwa mwanafamilia, unapata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumeziposti. Ni muda mwingine tena tunazungumza na Sheikh Diwani ama mwalimu, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana, na kubwa zaidi tunazungumza masuala mazima ya ndoa. Nikukumbushe tu ya kwamba hivi karibuni tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na ndoa ya ndugu yetu Haji Sunday Manara. Kupitia yeye kuna elimu kubwa sana ilipatikana. Watu wengi ambao waliweza kutazama video ile walifurahishwa na maneno ambayo Sheikh Diwani alizungumza. Na siku ya jana ndugu yetu Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba ni muda mwingine tena kwamba anakwenda kuandika historia mpya, kwa maana kwamba anakaribia kumuoa mwanamke mwingine. Ameposti picha, amesema kwamba it's time to write a new story, kwa maana kwamba ni muda mwingine tena anakaribia kuingia kwenye ndoa. Sheikh Diwani, kwanza natamani nifahamu kuna sheria inasemaje mtu ambaye ameacha mke anatakiwa akae muda gani kisha aoe mke mwingine? Karibu.
Sah. Naam, ndugu yangu Bwana Nyundo, ni kwamba kwa mwanamume kuacha hakuna muda maalum, kwa maana kaacha jana basi natakiwa akae mpaka muda fulani ndipo aoe. Hapana, mwanamume hana eda. Mwanamume hana eda, isipokuwa atakuwa na eda kama alikuwa na wake wanne, alafu katika hao wake wanne akawa amemwacha mmoja, basi itatakiwa akae miezi mitatu ile ile anayokaa yule mwanamke, kwa sababu huyu inakuwa ni bado ni mwanamke ambaye anaweza kumrejea.
Mwanamke
Kwa hiyo bado anahesabika kuwa bado ni mke hata kama kapewa talaka. Ikiwa ana wake wangapi?
wanne.
Wanne, kaacha mmoja, mwanaume atakaa eda. Lakini ikiwa kama ana wake wawili mathalan, kaacha mmoja, basi muda wowote wakati wowote anaweza kuoa tu, hakuna tatizo katika hilo.
Sawa, tulishawahi kuzungumza kipindi ambacho ndugu yetu Haji Manara alikuwa ameacha mke. Huenda mtu akajiuliza kwamba kwa nini mnamwandama Haji Manara? Haji Manara ni mtu maarufu.
Sah.
Kupitia yeye kuna mafundisho mengi watu wanaweza kayapata kupitia ndoa yake. Na jana aliweza kuposti picha mwanamke mwingine, kwa maana kwamba anaingia kwenye ndoa. Na hata alipoulizwa na mmoja wa watangazaji kuhusiana na yule mwanamke alisema mimi ni Muislamu, siwezi kusema kwamba sitooa tena.
Sah.
Hivi karibuni huenda nikaoa. Na natamani nifahamu, ulizungumza mengi kuhusiana na yule mwanamke ambaye Manara alimwacha, kuhusiana na kuwa swala la imani na kuwa na dini, na hata Manara mwenyewe ulizungumza hilo. Kwa hiki, kwa uharaka huu ambao ameufanya, unahisi huenda Manara sasa ameshakaa kujifunza yale ambayo aliteleza kwa upande wake, ama kuona madhaifu ya yule ambaye amemwacha na kuingia kwenye ndoa nyingine, kwa maana kwamba kuna uwezekano huyu mwanamke ambaye anakwenda kumuoa akawa ni mzuri zaidi kiimani zaidi ya yule?
Subhanallah, katika hili kwanza mimi niseme tu ndugu yangu Bwana Manara anarudi kule kule alikotoka. Unajua siku zote pindi ambapo msingi unapoharibika, basi usitarajie kupata jengo lilokuwa sawasawa. Nasema la yurja, haitarajiwi kabisa kupata dhillun mustaqim, kwa maana kupata kimvuli kilichonyooka katika mti uliopinda. Kama mti umepinda alafu ukatarajia kunaweza kupatikana kimvuli kilichonyoka, sahau. Sasa ndugu yangu Bwana Manara, mimi nikitazama naona anapita njia zile zile zinazomdhuru kila siku, ndio anapita hizo hizo, hajabadilika chochote, yani hajabadilisha yani. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye anatuambia kwa maana tangaze, yani ficheni uchumba na kisha mtangaze. Ndio mambo ambayo tunayoona, kwa sababu haya aishayafanya katika wale wake waliopita, na ndio anakuja kuyafanya tena kwa huyu ambaye anayemwita mtarajiwa. Wewe unatarajia kunatokea nini katika hali za namna hiyo? Ni hatari kubwa tu ambayo ndio inakuja katika hali. Mimi nimwambie tu mmoja katika wasemi anasema, inna nisaa ka ashjari nabatna ma'an min huna murrun wa ba'dhu al-murri ma'kulun inna nisaa mata yunhina an khuluqin fa innahu wajibun la budda maf'ulun. Hawa ni wasemaji wenye hikma na busara. Anasema inna nisaa, hakika ya wanawake wote kajisi walivyo, kaashjari nabatna maa, Ni kama vile jinsi unavyoiona miti namna ilivyo. Inaweza miti ikaota mahala ikiwa mingi kabisa katika sehemu moja, lakini minhunna murrun wa ba'dul murri maakulun, miongoni mwa hiyo miti inawezekana ndani yake ukawa na miti michungu, pamoja na uchungu wake watu hawaiachi mzee, wanakula hivyo hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa cha ajabu sasa na hatari zaidi ni kwa ndugu yangu Bwana Manara, tunamwambia afahamu kwamba wanawake ni sawa na miti imeota mahala sehemu moja. Miongoni mwa hiyo miti kuna miti mitamu na miongoni mwake kuna miti michungu. Na mara nyingi sana ile miti michungu ndio huwa inakuwa mirefu sana na inaonekana kwa haraka katika hali za namna hiyo. Pia maana yake wale wanawake ambao ni hatari ndio huwa wazuri sana na wanaonekana kwa haraka katika jamii katika hali za namna hiyo. Sasa lazima achukue tahadhari. Kisha wakasema inna nisaa mata yunhina an khuluqi, siku zote wanawake hawa ambao ni muru walio kama miti michungu inayoliwa, siku zote wanapokatazwa katika tabia fulani, yani we kama mume sasa ukamkataza ukamwambia kitu fulani staki, kitu fulani staki, wakati hiyo misingi ukuanza kuijenga wewe mapema wakati unakutana naye, fa innahu wajibun la budda maf'ulu, bila shaka huyo atafanya tu kile ambacho unamwambia usifanye, kwa sababu msingi wa kumtengenezea asifanye ukuanza kuweka toka mnapokutana katika hali za namna hii. Wewe umekutana naye unaanza kumtengeneza kuwa ni mtu maarufu, aanze kutajika kabla ya kuingia kwenye ndoa yenyewe. Unatarajia nini kinachokuja kutokea katika hali za namna hii? Ndipo tunamwambia ndugu yetu Bwana Manara, kwa njia hizi anazokwenda nazo zitamsumbua sana, ataoa sana na kuacha sana katika hali za namna hiyo, na wakati mwingine makosa yatakuwa yanatoka kwake mwenyewe. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitani wallisu laulahunna lam yakun bai'an lirruhi minhu biabkhasi lathman. Haya ni maneno marefu kidogo, mwishoni akasema fakun minan nisai hadhiran inna nisaa habailu shaitan. Naona mambo hayo. Wataalamu akasema min fitnati niswani, kutokana na fitna ambazo walizonazo wanawake. Unajua wanawake ni fitna katika dunia. Kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitani, ni mara ngapi tunamwona mtu anaasi amri ya Mwenyezi Mungu, anaacha amri ya Mwenyezi Mungu, anatii amri ya shetani kupitia mwanamke. Mara nyingi sana tunaona matukio ya hali ya namna hiyo. Leo Mtume anasema ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Manara tunamuona yeye kwake, tangaza uchumba, tangaza ndoa. Kam yasil ilaha, ni mara ngapi tunaona ya kwamba mtu anaweza kumwasi Mwenyezi Mungu biamri shaitani, kwa amri inayotoka kwa shetani katika hali za namna hiyo. Walisu, na mwizi yoyote, laulahunna, kama sio uwepo wa hawa wanawake, lam yakun bai'an liruhi, asingepatikana yoyote ambaye anauza roho yake, biabkhathil athman, kwa thamani ndogo tu. Sasa Manara asipotazama atakuwa anauza utu wake kwa thamani ndogo. Tunamuombea dua Mwenyezi Mungu ajalie huyu mwanamke awe ni mwanamke bora.
Amina.
Tunaomba awe ni mwanamke bora na awe mwanamke. Unajua sifa za wanawake tumeshazieleza kwa mujibu wa Mtume namna alivyosema. Sasa Manara ilitakiwa atazame kwa huyu anayekwenda kumwoa, sifa hizo anazo. Lakini pamoja na kutazama kwamba sifa hizo anazo, asianze yeye kumtengenezea sababu ya kuingia katika hatua ambayo itakayemtoa yeye katika zile sifa bora. Kwa sababu hii hatua anaanza kumposti ni hatua inaonyesha ya kwamba hata kama huyu mwanamke ni mtu bora, anamtoa sasa katika ule ubora, anakwenda kumpeleka katika hali ambayo haikuwa sawa sawa, haitokuwa sawa upande wake katika hali za namna hii. Hii ni hatari. Lazima ifike wakati mtu tafakari vizuri unakokwenda. Ila mata hadha, haya mambo mpaka lini? Kuwa unaoa unaacha, unaoa unaacha. Sisemi kwamba sheria inamkataa. Katika dini yetu sisi ya Kiislamu haikatazi mtu kuacha pale unapoona kwamba hapa hapawezekani tena kwangu, na haikatazi mtu kuoa pale unapoona kwamba nahitaji kuoa, lakini ndio oa acha, oa acha, oa acha. Inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wadhawaqat, Mwenyezi Mungu hapendi onja onja mwanaume wala onja onja mwanamke. Sasa matokeo yake ikiwa unaoa unaacha, unaoa unaacha, matokeo yake unawezekana ukawa na sifa ya Ya onja onja, yani naonja hapa, unasikia ladha, umevutiwa nayo sawa, ukuvutiwa nayo unaacha. Sasa mambo gani haya? Hii sio nzuri bana, si nzuri. Kwa hiyo Mungu hapendi onja onja mwanamke wala hapendi onja onja mwanamume. Unaonja tu, acha ya mambo. Kuna mtu mwingine anaona haya kuzini, lakini anatumia sasa ile kuoa ndio anafanya ile onja onja yake ndani ya kuoa, yani ile kuoa kama zuga hivi, ingawa hatutaraji kama itakuwa kwa Manara hivyo kwamba yeye anatumia kuoa labda kwa kuonja onja. Sisemi hivyo na wala sikusudii hivyo, ila kuna baadhi ya watu wako hivyo. Yeye anaona kwamba jamii itamuonaje akiwa anazini, kwa hiyo ngoja nioe, lakini anaoa wakati huo anajua kabisa kwamba huyu mimi sikai naye. Kwa hiyo anaoa, baada ya miezi yangu miwili mitatu nitaanzisha varangati kidogo pale. Baada ya kuanzisha varangati, nenda kwenu bana. Kumbe lengo lake ilikuwa ni anataka aonje tu, yani abadilishe ladha, hii ladha hii ikoje, ladha. Mambo gani haya? Hii si sawa.
Nikitazama kwenye comment kupitia kwenye posti ambayo Manara aliposti, kuna baadhi ya maneno ambayo walau binafsi napata tumaini kwamba huyu huenda akawa sahihi, utanisaidia. Kuna mtu mmoja anasema walau huyu kidogo afadhali ni mtu mzima ukilinganisha yule ambaye amemwacha, kwa maana kwamba Zailisa, walau huyu kidogo afadhali ni mtu ambaye ana watoto wawili, kwa maana kwamba yule aliyepita hakuwa na watoto wawili. Wengi tunagalili hivyo, mtu akifika kuwa ana watoto kadhaa akili yake inakuwa timamu kwenye masuala mazima ya ndoa. Hii unaitazamaje? Mbali zaidi yule mwanamke ni Mzanzibari, tunafahamu walau kidogo kwa uchache kulinganisha kule na huku, huku kama kidogo maadili mengi hatuna. Upande wako unaionaje?
Mimi upande wangu ndio narudi pale pale kwenye kumwombea dua ndugu yetu Bwana Haji Manara. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Unajua katika sala la kuoa halina ujanja, wala sala la kuoa halina maarifa, wala sala la kuoa halina ilmu. Kwa maana ndio na ilmu sana, nimeoa aliye sahihi. Unajua mwanamke anaweza akakuonyesha kwamba yuko sahihi, lakini kiukweli kabisa atakuja kuvua kinyago unapomuoa, ndio anavua kile kinyago. Kuwa na umri mkubwa sio sababu, sio sababu kabisa. Kuna wengine wana umri mkubwa lakini ni wahovyo kuliko hata wale wenye umri mdogo. Sisemi huyu ndio yuko hivyo, ila anasema kuwa na umri mkubwa sio sababu, kwa sababu unatuambia ana watoto wawili, kawapataje? Inawezekana alikuwa kwenye ndoa, katokaje? Hilo ni swala la msingi. Katokaje kwenye hiyo ndoa? Hilo ni swala la msingi. Na wengi katika sisi wanamume, mimi mwenyewe nilishawahi kuoa mtu ambaye alitoka kwa mume, yani kaisha, yani aliolewa akaachika, akawa na mtoto na mimi nikaoa. Sasa hilo balaa lake nilokuja kukutana nalo, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Uliamini atakuwa mwenye akili nzuri?
Sahihi kabisa, niliamini huyu kwa kuwa kaishaolewa, kakaa katika maisha ya ndoa na baadaye wameshindwana na huyo mwanamume, na ukutana naye jinsi anavyokueleza ya kwamba kilichomtoa katika ndoa hiyo, utasema makosa ni ya yule mwanamume 100%. Baada ya kuingia sasa yale mauzauza alikuwa anayafanya, ndio unabaini hata yule mume wa kwanza kumbe alikuwa sahihi katika alichokifanya. Ni hatari sana. Cha msingi ni kumwombea dua tu. Kwa hiyo umri sio sababu ya kusema huyo ndio mwanamke atakuwa mwema sana, ingawa kuna advantage nzuri katika umri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, soona mwanamke akifikisha kuanzia miaka 40 hata akili yake huwa inaanza kutulia sasa.
Miaka 40.
Miaka 40 utaona sasa kama alikuwa ni mtu bora, utaona ubora wake unazidi mara mbili ya vile alivyokuwa. Na kama alikuwa mtu wa mauzauza, utaona anaanza kuwa ana bawabu sasa. Lakini ukimwona mtu ana miaka kuanzia 40 na kuendelea bado ahovyo tu, bado anaendelea kukaa kwenye kioo, anajipaka yale madude gani yale, mpaka anakuwa mzungu si mzungu, Mwafrika si Mwafrika, makope marefu ya namna hii, ana zaidi ya miaka 40.
Makeup hiyo.
Tatizo hilo, kwa sababu kanuni mwanamke anapofika kuanzia miaka 40 akili yake inatulia sasa. Yaani anakuwa ni mtu anaweza kubawabu mambo vizuri zaidi kuliko chini ya umri huo, na ni mtu anaweza kuwa na muono bora zaidi kuliko chini ya umri huo. Lakini ukimwona katika umri huo bado hayupo vile vile, hilo ni tatizo zito sana katika hali za namna. Na mwingine ni kama bamia, Sheikh. Unajua bamia linaharibikia uzeeni, eh? Yaani kila jinsi linavyozidi kukomaa bamia ndio linazidi kuwa halifai.
Katika matumizi, labda liwe mbegu katika hali za namna. Sasa kuna wengine wako hivyo, huku mwanzo kaanza vizuri, katoka kwenye ndoa alafu kawa wahovyo kuliko unavyofikiria. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa ule uhovyo ni kule kutaka kumuonyesha yule alioachana naye kwamba mimi bado nimo na ninajiweza na niko safi kabisa. Kumbe hajui kama kufanya vile ndio kunamfanya pia hata jamii, ye mwenyewe kwanza kujidhalilisha, lakini pia kudhalilika pia katika umma na jamii. Kwa hiyo swala la umri kwa huyu dada, sisi tunamwombea Manara na tunamwombea dada yetu huyu awe ni mtu sahihi, yani iwe ni ndoa yake ya mwisho kwa Manara mpaka wafikie umri wa kuzikana, kwa sababu kuwa na watoto wawili nacho ni kipengele. Tunaomba dua tu, tunaomba dua kwa sababu hawa watu wenye watoto hawa sisi tunaishi nao kwa taabu sana, sikwambie mtu, tunaoa.
Hiyo acha au acha ili Manara epukane nayo. Arekebishe nini? Ajirekebishe wapi?
Sah. Kinachotakiwa kwa Manara, jambo la kwanza kabisa, unajua kuna maneno ambayo alisema Abdullahi, yani alisema maneno Umar ibn al-Khattab, alisema aqimu dawlata al-islami fi qulubikum taqum ala ardikum. Anasema simamisheni dola ya Kiislamu kwanza katika mioyo yenu. Automatically hiyo dola ya Kiislamu na yenyewe itakuja kusimama ardhini ikiwa mtaanza kwanza na mioyo yenu. Kwa jambo la kwanza kabisa ilitakiwa aanze yeye mwenyewe Manara kwanza kujitafiti yeye mwenyewe anakosea mahala gani, alafu wabadilishe. Mmoja, aache zile sifa na mbwembwe za mitandao haswa katika maisha ya ndoa. Unajua bora zile mbwembwe afanye katika mambo mengine, sio maisha ya ndoa. Hili jambo la kwanza inatakiwa aliache mbwembwe zile za ndoa katika mitandao. Hili jambo inatakiwa abadilishe akitaka kuishi salama katika ndoa yake. Lakini jambo la pili, awe ni mtu ambaye ana principle katika masala ya ndoa yake, mitazamo sahihi inayokwenda sambamba na dini tukufu ya Kiislamu. Amuoe mwanamke ambaye mwanamke huyo anaijua dini yake. Na tukisema anajua dini hatuna maana amesoma mpaka thanawi. Kujua dini maana yake ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuamrishwa akakubali amri, ana uwezo wa kukatazwa akakubali makatazo. Ndivyo jinsi tunavyomtaka mwanamke wa hali ya namna hiyo. Sasa anachotakiwa kubadilisha, mbwembwe na zile sifa za mitandao apunguze, haswa zinazohusiana na masuala ya ndoa. Mengine afanye kwa sababu ndio maisha yake, lakini hili la kuhusiana na masuala ya ndoa hapana, ili ajaribu kupunguza kidogo. Na jambo la pili, kumposti posti sana, kumpa umaarufu mwanamke ni sawa na kumpa silaha ambayo itakuja kukudhuru wewe mwenyewe.
Kumpa maarufu.
Hili jambo pia inatakiwa abadilike. Mke ni wa kwako wewe, inakuwaje mke anakuwa wa jamii? Yaani unawatangazia watu ili iwe nini? Yaani kwa mwanamke huyo.